Yes, Mheshimiwa Rigathi, tumesikia ukisema ungetaka Kathuri apewe waziri, Meru kukuwe na by election. Swali, ningetaka kujua, are you okay na zile majina ambazo zimeteuliwa katika kamati ya IEBC? Swali la pili, ni kweli kwamba rais amekuwa akikutafuta kwa simu?
Unataka mimi niongee mambo ya hii muongo? Sitaki, utafanya nikasirike jioni, na mimi niko nyumbani nataka nikae na furaha. Mambo ya huyo jamaa tuachane naye. Mimi nimesema si huyu Kathuri anapigania kuwa waziri. Hakuna shida, si apewe. Turudi kwa kiwanja, there is no problem. Hiyo kwanza mimi nitafurahia kwa sababu hii Meru haina mwakilishi katika Senate. Tungetaka tuchague kiongozi ambaye atatetea wa Meru. As we speak today, huyo ni flower girl ya William Ruto. So si amchukue tu amfanyie kazi. Nayo watu ya Meru wajitafutie kiongozi mwingine. Kwa hivyo wakipewa mimi nitafurahi kwa sababu tutapata nafasi ya kutafuta seneta hapa Meru ambaye anaweza kusaidia watu ya Meru. IEBC ameweka watu yake na hakuna shida. Hata William Ruto akiweka Sudi akuwe chairman wa IEBC, ama aweke Farouk Kibet, ama hata huyu Kathuri Murungi amweke akuwe chairman wa IEBC, wale wa Kenya ambaye hawataki William Ruto ni over 85%. Hakuna pahali atapitia. Na tena nimwambie watu ya Meru msiogope ati mambo uchaguzi unaweza ibiwa. Siku tulifanya marekebisho ya kwamba kura ipigwe na ihesabiwe katika polling station, ndio tulifaulu katika uchaguzi wa Kenya. Kwa sababu pale Bomas hata hiyo kikao haistahili. There is no provision for the National Tallying Center. The polling station results are final na inafanyiwa tallying pale kwa constituency. So constituency wakimaliza, Gen Z watatuma Nairobi kwa simu zetu tupige hesabu tujue rais ni nani. Na ndio niliwaambia wasijaribu kuiba uchaguzi, wasifikirie wanaweza iba kwa sababu Wakenya wataleta shida. Wakenya watakataa. Lakini hata akiweka nani katika IEBC, hata mwenyewe akitaka kuwa chairman and candidate wa IEBC, tutamshinda kwa sababu Wakenya wamekasirika, wameamua atakuwa one term, na hiyo ni kitu ambayo hawezi badilika.
Mheshimiwa Rigathi, kwa kifupi tu, Meru imekuwa ni kama ile nyama huwa inaangusha ile weighing machine. Tuko na kura mingi sana na ifikapo mwaka 2027 huenda zikawa milioni 1 kura za Meru. Lakini mwaka 2022 mlikuja na William Ruto mkaomba Wameru kura, wakawapea kura mingi sana. Tulikuwa namba 4 Kenya mzima. Mkasema Wameru watakuwa ndani ya hii serikali.